Na hii wiki imekuwa nzuri kwa sababu tumepata marupurupu.
Sisi tunasema tunaendelea kusonga na Kasongo.
Tusonge na Kasongo, tusonge na Kasongo.
Mimi ndio Kasongo.
Sasa hii majina yote mnaongeza mpaka itafika wapi?
Kianga Kasongo, tutasonga na wewe umalize miaka yako 10.
Mimi akaida mwira horai. Niĩ ndigambagĩrĩrwo. Hawa watu wa Kware, Mheshimiwa Rais, wamesema hii affordable housing iko hapa, ile mawe yote inajengwa hapo, ikiwekwa kabro ipewe hawa vijana wa affordable housing.
Wale wa kelele tuwaachie kelele.
Allah. Allah.
Wale wa ndevu tutawanyoa ndevu. Na mwenye anataka kumea ime.
Watu wa Nyandarua, nimewatolea kofia.
Why is that? Why?
Ati umesema Ile 2000 ilikuwa ya kusikiliza rais peke yake.
what?
Rais ni kingpin wa Kenya. Pengine sio kingpin wa mlima.
Allah. Allah.
Ukimwona mwambie Mheshimiwa Rais, wewe ni kingpin wa Kenya.
what?
Lakini kwa mlima, mlima una wenyewe.
And that is the truth.
Jua ni vizuri tuseme ukweli. Tunafurahi kwa sababu rais amekuja. Na hii wiki imekuwa nzuri kwa sababu tumepata marupurupu. Tungetaka awe akiendelea kuja kwa sababu akija marupurupu yanapatikana na tuna furaha.
I can't accept that.
Lakini mwito ni ule ule, tuko pale pale. Pia nilimkaribisha Nyeri na kwa sababu ni rais na mimi ni gavana na nikampokea.
Continue.
Lakini hata yeye mwenyewe anajua uchangamfu uliokuwako mwanzo Na ule uliokuwa wakati huu kuna tofauti.
what? Allah. Allah. Allah.
Unajua watu wa Mlima Kenya
Continue.
Huwa sio watu wa kuchangamka na kupiga nduru na kufanya nini.
Can it happen?
Wakikasirika huwa wananyamaza.
Akawimbo kidogo tu is costing him 8 million.
Are you serious?
8 million. Ndio watu tu waseme ndio. Milioni 8. By the time akizunguka hiyo mlima hatakuwa hata na shilingi 10 imebaki kwa mfuko. Pia Wakikuyu nyinyi, hii mtu mlichagua yeye bure. Hakuna kitu yake mlikula. Alikuja na Biblia, akasema mwathani agocwo, akafikiria ni Mkristo, akamchagua.
Jesus! Jesus!
Wakati imefika mkule pesa yake. Kwa sababu hamwezi fukuza mtu tu bure namna hiyo, na mlimpigia kura aende tu bure, muende hasara.
Ai.
So rais, wewe lete pesa, lete pesa, lete, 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 lete.
No, they will go keep you away.
Yaani munasikia tu Gachagua anasema President, ukitaka kuja Mount Kenya lipa watu ya kukusikiza ya makofi, mshafuata hiyo propaganda. Nataka niwaulize hapo, tuko na Wakikuyu wengi sana wa Mount Kenya.
Hiyo ni ukweli.
Kama wanapeana 5000 from hapa hadi Karatina ni 350. Kwenda na kurudi hiyo ni 700. Bro, watu si wajinga, si uende na 350 urudi na 350, uchukue 5000 usave the 300.
Semeni tik.
Usitubebe ufala. Usiende hiyo 5000 usave 300.
God have mercy upon us.
It's very expensive. Hiyo safari ni expensive. President alipe madeni.
Kwa nini?
Kwa sababu leo watu wa Laikipia leo mkiangalia wanasema waliambiwa kuja wasikize president na mpaka wa leo hawajalipwa.
That is a miracle. I can't accept that.
President alipe watu wenye wanamsikiza.
Hakuna kitu ya free siku hizi.
Umekucha.
Wao utaenda kusimama tu unasikiza president. Alipe watu wa.
What are you saying, bwana?
President tafadhali. Wewe ngojea masiku yako ishe, mambo yako tulimalizana nayo, ni 800 days inagojea, tarehe yako ni 10 mwezi wa 8 2027, safari yako ya kwenda Sugoi hiyo hatubadilishi, na uache hasira, wewe enda kwa amani.
Sisi tunasema tunaendelea kusonga na Kasongo.
Tusonge na Kasongo, tusonge na Kasongo.
Huyu Kasongo ni nani?
Ni wewe my friend.
Mimi ndio Kasongo. Sasa hii majina yote mnaongeza mpaka itafika wapi?
Tunaendelea kusonga na Kasongo. Ni kusonga na nani?
Kasongo. Majina mumeniongezea. Mulisema hustler, mukasema survivor, mukaongeza ingine Zakayo, mukaongeza ingine sasa Kasongo.
Kiengai Kasongo, tutasonga na wewe umalize miaka yako 10.